Karibu sana Choice Sports TV, tutazame mambo mawili matatu hapa kufuatana na usajili ambao unaendelea kufanyika. Msimbazi tunafahamu tayari mwamba ameshaondoka, na ili mambo yaendelee lazima pia wapate mtu ambaye kimsingi atakuwa ni muhimu sana kwenye kikosi hicho. Tunakumbuka Chama alivyoondoka kwa mara ya kwanza, yeye pamoja na Luis Jose Miquissone, Simba iliyumba kwa kiwango kikubwa na mpaka leo haijawahi tena kuwa vizuri, hata waliporudi Miquissone pamoja na Chama kwa nyakati tofauti tofauti. Msimu huu pia Chama na Miquissone wameondoka kwa wakati mmoja, lakini safari hii imekuwa ni tofauti kwamba Miquissone hakuwa na wakati mzuri sana, lakini Chama bado alikuwa kwenye ubora ambao japokuwa unaweza usiwe ubora ambao watu wanamfahamu nao, lakini bado ni ubora mzuri tu ambao anao. Sasa kila mmoja anaendelea kuzungumza. Kwa upande wa mchambuzi Wilson Oruma, yeye anasema kwamba kwake bado utabaki kuwa ni uamuzi bora zaidi Simba Sports Club wamefanya katika kipindi cha misimu mitatu iliyopita, akisema end of an era, yaani sasa wamefanya maamuzi sahihi kumwacha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ili waweze kuingiza nyota wengine wapya ambao watakuja kuisaidia klabu hii ya Simba kwenye msimu unaofuata. Wanatajwa watu wengi sana ambao watakuja kushika nafasi mbalimbali za hapo kwa wekundu wa Msimbazi. Ya kuondoka Clatous Chota Chama, wale ambao wanahusishwa na usajili kwamba wanajiunga na Simba itakuwaje? Ni jambo la kusubiri sasa kwenye swala zima la uwanja. Huenda ikawa ni sehemu ya mafanikio wameyafanya, ama ikawa ni sehemu ya kujididimiza wameifanya, kwamba kaja mtu mwingine ambaye ni bora akashindwa kwenda kwenye ule ubora ambao ulikusudiwa ama aliokuwa nao huko alikotoka, kama kina Willy Onana, akina Aubin Kramo ambao walikumbwa na majeraha ya muda mrefu. Okay. Lakini upande mwingine tunakutana na Ibrahim Kasuga, huyu ni kutoka East Africa Radio na TV. Yeye anasemaje baada ya usajili huu? Kwa upande wake yeye anamtupia pira kocha Gamondi kwamba atakuwa na mtihani mkubwa sana baada ya usajili wa Chama. Kivipi? Kasuga anasema Yanga wameongeza ubora, kwa hiyo ni namna gani mwalimu Gamondi atatengeneza mfumo wa kumfanya Chama aonekane kwenye ubora ule ule. Lakini kuna makocha wengine wana msimamo, wanaweza kutaka mchezaji aingie kwenye kile ambacho yeye anakifundisha. Ibra Kasuga ndo alisema hivyo kwa upande wake kuhusiana na usajili wa Chama, akizungumzia kwa upande ambako ameelekea, kwa maana upande wa Yanga. Yes, tunafahamu Simba ilikuwa ikicheza kwa muda mrefu kwenye mikono ya Chama, yani uti wa mgongo. Timu ilikuwa ikimtegemea, inajengwa kupitia mfumo wa Chama, kitu ambacho pengine kilikuwa ni sababu ama chanzo cha kudorola sometimes pale ambapo Chama anapokuwa hayuko fiti sana. Kwa hiyo mfumo unakuwa umeyumba kwa kiasi fulani, na mechi nyingi ambazo hakucheza matokeo pia yalionekana kuwa ya kusumbua. Utakumbuka pia yeye ndo alifanya kazi kubwa ya kuwapeleka hatua ya makundi ya klabu bingwa msimu uliomalizika. Bila yeye mambo yasingewezekana, wakitoa Power Dynamos ya Zambia. Sasa bana, anatupiwa pira kocha Gamondi. Hebu vaa viatu vya Gamondi sasa. Una Pacome, una Stephane Aziz Ki, una Mudathir Yahya kwenye kiungo, una Khalid Aucho kwenye kiungo vya chini hivi, halafu bado una Max Nzengeli ambaye naye bado ni kiungo ambaye anaweza kucheza chini ama pembeni. Sasa vaa hivi viatu, hawa viungo wote wa takriban watano bila shaka ambao nimewataja kwa haraka tu, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, halafu una Stephane Aziz Ki, wakati huo huo una mchezaji kama Max Nzengeli, una Khalid Aucho, si ndio? Na kuna wengine hapo sijawataja ambao nao ni viungo, na bado kuna viungo wengine wanahusishwa kujiunga na Yanga. Je, hapo kocha Gamondi atakuwa na mfumo gani? Ataanza nani? Nani atabaki? Hilo ni swali ambalo ni swali gumu kwa upande wa kocha Gamondi, na bila shaka mwenyewe huko aliko sasa hivi anajaribu kufikiria mfumo bora wa kwenda kufanya kuelekea msimu unaofuata, kwa sababu sio jambo dogo hili kuwa na maestro watatu kwenye timu yako ambao wote wana uwezo wa kucheza sehemu moja, kwa maana Pacome, Azizi na Chama wote wanaweza kucheza namba 10 kwa ufasaha mkubwa sana, yani wakiwa pale ufanisi wao unaongezeka maradufu, tofauti na wakicheza pembeni kama mawinga Ama wakicheza nafasi nyingine. Sasa unaenda kufanyaje ili wote watatu waingie kwenye mfumo? Watacheza na nani nyuma yao, Mudathiri au Max na Aucho? Itakuwaje hapo?
Kila mtu abaki na upande wake ule.
Alafu mbele yao itakuwaje? Atacheza Dube, Mzize ama mshambuliaji mwingine anayekuja, ama itakuwaje?
Hii imeniuma vibaya mno. Anamaliza kwa kusema Vesti Morogoro, Farhan Kihamu.
Ama ataanzisha false number 9 mchezaji mmoja kati ya Chama, Azizi au Pacome Zouzoua, au itakuwaje?
Una maoni gani juu ya usajili huu? Wewe una jambo gani la kuzungumzia baada ya Mwamba kwenda Yanga? Umeumia kwa kiasi gani kama ni shabiki wa Simba ama umefurahi kwa kiasi gani?
Basi hilo ni swala la coach Gamondi namna ambavyo ataenda kulifanya kwenye kiwanja cha mazoezi kuelekea msimu ujao.
Na vipi kama wewe ni shabiki wa Yanga, umepokeaje usajili huu?
E bana, hayo ndiyo ambayo tumeyapata leo na bado tunaendelea bana kuchakata mambo kadha wa kadha.
Umefurahia ama haujafurahia? Kila mmoja kwa nyakati na kwa namna yake ameweza kueleza jinsi ambavyo mapokeo ya taarifa hii ya usajili wa wananchi ambayo imefanyika Julai mosi 2024.
Cha msingi tujadili pamoja. Hii ndio football na hili ni soka letu bana. Enjoy. Hii ni Choice Sports TV, comment yako acha hapo chini.
Enjoy. Hii ni Choice Sports TV, comment yako ni hapo chini.